Kabisa.
So unahisi labda hiyo good chance itakapokuja kupatikana, Jecha wa akaamua kuweka mahaba yake kwako wewe wazi, uko radhi kabisa kukubaliana naye?
Hapana.
Kwa nini? Yametokea kwa Aziz Ki na Hamisa Mobetto.
Sasa si Aziz Ki na Hamisa jamani. Kwangu mimi kwanza siwezi kukaa kwenye mahusiano na mtu ambaye ana ustar fulani hivi. Hata niumiza, siwezi.
Wewe size yako ni wale ambao
Hali ya chini wenzangu hao tu wananifaa.
Jamani, jikubali mbona.
Sawa bwana, lakini vipi leo ukiangalia mechi imetoka KMC imekuja hapa Benjamin Mkapa, mmefurahi?
Tumefurahi sana mechi. Sana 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 tumefurahi.
Sababu mbili zenyewe kufurahi.
Imekuja huku kwenye uwanja mkubwa, yani tuna enjoy binafsi mashabiki tulikuwa tunatamani ije na imekuja, tunafurahi.
Kwani mnyama angecheza pale KMC na akicheza hapa?
Tungebanwa kule.
Okay.
Uhakika upo.
Kule uwanja ulikuwa mfinyu kwanza, hatuwezi tukashangilia hata vizuri, wachezaji wetu wangecheza kwa kujibana bana.
Lakini hapa mnajiachia. Hivi Simba akipata uwanja kama huu anajiachia?
Sana. Sana.
Tofauti na uwanja kama ule wa KMC.
Huku tunajiachia.
Okay. Lakini Azam naye hapa sio poa.
Tunamkaribisha.
Eh?
Hatoki.
Tunamkaribisha.
Sio poa akiwa hapa kwa Mkapa.
Ndio hivyo tunamkaribisha, akaribia kwa Mkapa, kila za kula,
Anapakumbuka hapa alichofanyiwa na Azam.
Hamna shida, hao ni Yanga.
Sasa Yanga si ni Yanga, sasa sisi ni Simba.
Hao ni Yanga na sisi ni Simba.
Hivi kwa kifupi.
Alafu huwezi kufananisha Simba na Yanga. Yanga ni Yanga. Simba sisi Simba ni tawi letu kubwa.
Okay.
Kulinganisha na Yanga.
Mnyama.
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 Na leo mkianza hapa ndo maandalizi ya tarehe 8 hapa eh?
Kabisa.
Kwa mkipata ushindi hapa nadhani na tarehe 8.
Tunawaonyesha wadogo zao.
Kibonde kitakuwa kibonde.
Ewa.
Itakuwa kibonde.
Ewa.
Kwani wewe timu gani?
Mi Simba.
Simba.
Mnyama kabisa.
Piga uzi mweupe. Jina lako unaitwa vipi?
Maadija.
Unaitwa Hadija. Leo mnyama kama atashinda inazidi kukupeleka wewe nafasi ya kwanza kuikaribia ukimaliza na kile kiporo. Ukipigwa leo inaweza kuwa ndo Baba Jeni bye.
Sina uhakika kupigwa.
Kwanza hatuwezi
Najiamini cha kwanza. Na yaani sina uhakika kupigwa mimi.
kupigwa, hatuwezi.
Zaidi ya goli 4-5 kuendelea.
Kumpiga Azam. Hii ambayo ina Feitoto. Hii Feitoto.
Kabisa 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 kabisa.
Hasa Feitoto ndo nani? Nani?
Feitoto.
Ha, ni mtu wa kawaida sana.
Fundi wa boli.
Hapana, hata nisumbui kwenye akili yangu.
Ana ufundi gani?
Bilisila.
Yaani najikubali na najiamini zaidi ya goli 4-5. Yaani tumemhurumia sana tatu.
Heshimu Azam bwana wewe.
Ah, bwana siwezi kumheshimu. Siwezi kumheshimu.
Azam yule ana Azam yule ana balaa unajua yule.
Imetosha, siwezi kumheshimu.
Ana balaa gani?
Yule Azam yule.
Ilo balaa kaanza nalo lini? Ana balaa gani?
Au akumbuke kabisa hata alikuwa.
Sina kumbukumbu.
Au kwa sababu mechi ya mwisho mzunguko alimpiga 3 hapa.
Sina kumbukumbu Azam kama ana balaa. Kumbe Azam ana balaa.
Ndio maana basi wanasema nyewe familia. Watu wanasemaga nyewe Azam familia yenu.
Ah. Sio kweli.
Au wasio wanaosemaga hivi. Wanasema eti Azam anawaachiaga eti.
Kusikia hawawezi kutuachia. Wao wenyewe wanahitaji point kusogea mbele. Sasa inakuwaje watuachie sisi?
Kwa kumbe ni uwezo wenu nyinyi.
Sisi ni uwezo wetu na wao wanacheza kwa uwezo wao wao.
Leo nawaambiaje Azam hapa?
Wacheze tu kwa kujiangalia, si unajua tena Simba hatunaga shombo.
Wakija kichwa kichwa.
Tunawalamba. Tunawalamba.
Bana sana. Uzungumze kidogo, njoo hapa. Unaitwa nani?
Naitwa Sara.
Unaitwa Sara. Sara, tofauti ya kucheza hapa na pale KMC kwa kweli unaona ni ipi?
Tofauti na unajua lili pale KMC tungebanana na mashabiki wangekuwa wengi sana. Nashukuru sana kuhamishiwa uwanja wa Benjamin Mkapa kwa sababu tutakuwa mashabiki wengi, tutashangilia kwa wingi. Na najua Simba ni mzoefu kucheza kwa Mkapa. Kwa maana na uhakika tutapata ushindi.
Kwa leo Azam wasipojiangalia
Azam asipojiangalia atakula mbili kama mzunguko wa kwanza.
kama mzunguko wa kwanza Zanzibar. Basi kila la heri. Haya, asante.
Asante.